Tunazo hizi taratibu za kuhakikisha kwamba tunapambana na biashara za magendo, biashara ambazo hazifuati taratibu za kikodi. Wafanya biashara wanaingiza bidhaa nchini, na wapo wengine wanafanya biashara humu ndani ya nchi lakini hawataki kutekeleza taratibu za kodi, na wenyewe wanafanya biashara ambazo tunaita biashara za magendo. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kutoa wito kwa wafanya biashara wote na washiriki wengine wote katika shughuli za kiuchumi ambao kwa namna moja au nyingine wanatenda bila kuzingatia sheria za nchi. Kwa sababu mfano bidhaa hizi tunazozitoa hapa, yule ambaye zilikuwa za kwake kwa njia moja au nyingine alipata hasara. Sasa kwa nini upate hasara? Badala yake ungepita katika njia sahihi, ungelipa ushuru kiasi na ungeenda kufanya biashara yako na faida yako ungepata.
Sisi tunapovikamata hivi serikali inakabidhiwa serikali ya wilaya, na tunapokabidhiwa kutoka kwa wenzetu wa forodha tunavigawa kwenye vituo vya watoto yatima, lakini pia kwenye mashule na pia kwenye magereza ili kusudi jamii iweze kuvitumia.
Tunaishukuru serikali ya wilaya kutupatia msaada huu kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watoto wanaoishi pale kituoni, kwani ni jukumu la serikali na jukumu la raia wote kuwasaidia hawa watoto, kwani hawakuomba kuishi katika mazingira hatarishi, bali ni uwezo wake Mwenyezi Mungu pekee ndio alosababisha kufanya kitu kama hicho.
Naomba kuishukuru sana serikali ya wilaya ya Bagamoyo kwa kutupa na kutuona sisi tunastahili kupata zawadi hii.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru mkuu wangu wa wilaya kwa kuweza kutupatia msaada wa pekee. Niahidi kwamba hii bidhaa aliyotupatia mkuu wa wilaya itafikia walengwa, kwa sababu ina uhitaji wake katika magereza yetu.